Ese ese ebalo, ndio tumekwenda kushukuru. Tutasema katika lugha ya Kiswahili sababu ni lugha ya muungano ya watu wote. Kwa kusema watu wote wapate kusikia, ni vizuri tuzungumuze katika lugha hii. Mtatusamehe sana sababu lugha yetu ni yetu, lakini sasa katika sehemu zetu tunakaribisha watu wengine wasiokuwa wa kabila la Wabembe, na pia wanahitajika kusikia haya ambayo tutawazungumuza, sababu inahusu Wakongomani wote kwa jumla. Ese ebalo, ndio sisi tutakatakata maneno kidogo kidogo, tutakuwa na maneno mawili au matatu tutazungumzia hapa kwa ujio wetu hapa Mboko siku ya leo, kama vile tulivyoingia hapo Fizi. Nadhani tuliingia hapo Fizi na shabaha kubwa ya kuingia Fizi kuna mambo matatu. Jambo la kwanza, tulikuja Fizi sababu wakati rais wa nchi aliweza kwa kulegalize RAD, yani institution ambayo inaitwa RAD, Reserve Armée de la Défense. Hiyo RAD njo institution ambayo ni ya wazalendo, inawapatia wazalendo uhuru wa kutumika sambamba na serikali kwa ajili ya ukombozi wa nchi yetu ambayo inavamiwa miaka mingi. Ese Rais aliona umuhimu wa kutumika na RAD. Sijue kama komanda wa FARDC anaweza kuwa hapa. Iko komanda zani? Asante. Ndio. Okay, maramu. Rais aliona kwamba ni lazima watoto wa nchi wachangie pia katika mchakato wa kugomboa nchi ya Kongo. Na sio kusema kwamba hakuna jeshi au jeshi aliko, lakini aliona pia raia ichangie kwa kufanya kazi hiyo ya ukombozi wa nchi. Kulingana na bumadhaifu kidogo kidogo ulikwenda kuonekana. Na wakati aliona kwamba atatumika na sisi, akasema ni lazima nione wale watu ambao mimi nitafanya nao kazi. Tulialikwa na rais wa nchi pale Kinshasa, tukatuma sisi wengine tulituma madelegation. Kuna wale wa seigneur de guerre walikwenda na miguu yao wao wenyewe, na walipofika huko Kinshasa mambo mengi yalisemewa huko, lakini jambo kubwa alisema rais, alisema kwamba niliwaita hapa sababu mimi nimesema kama nitatumika na nyinyi pamoja kwa ajili ya ukombozi wa nchi yetu ambayo inavamiwa, na kwa hiyo siwezi kutumika na watu ambao siwajui, siwafahamu. Ni lazima niwaitishe, niwaone, msikie kauli yangu ambayo nitawaambia kuhusu kazi ambayo nimewapa ya kugomboa nchi. Rais alisema mambo mengi na akasema kwamba kama sisi tulichelewa kutumika na nyinyi, nilikuwa ndia nerere na watu ambao hawapende kabisa hii nchi ipate kugombolewa. Hiyo ni serikali ya mbele iliyomtangulia, na sababu alimwambia kwamba Wamaimai ni wa genocidaire, ni wamwizi, hawawezi kabisa kufanya kazi ya ukombozi wa nchi. Na wakati yeye aliendelea kuangalia na kuobserve, akaona kazi ambao watoto wa nchi wako nafanya pasipo idhini ya serikali, akaona ni kazi nzuri, kuanza kule kuna Kivu hadi kusidi Kivu. Akashangazwa na kitu kingine ambayo akte ya watoto wa Sud Kivu walifanya, kutosha kikosi huku kusidi Kivu, precisement Kufizi, na kupeleka pale Kunoro Kivu kwa ajili ya kwenda kupambana na adui M23. Ile akafurahi sana na lile jambo.
Na njo ilinipatia fursa ya kuona kwamba ni lazima nitumike na hawa watu, watatusaidia kwa kazi ya kugomboa hii nchi. Basi akasema kwamba ni vizuri mwende mujipange, mujipange sababu nyinyi njo watu tunategemea. Msikuwe na mizozo kati yenu, mujiorganize, mutume maliste kwa mkubwa wenu ambao tulichagua huku ni Lieutenant General Padiri. Kwa hiyo akatutia mu mikono ya Padiri. Padiri alikuwa ndani ya ile kikao. Basi sababu ule ndio cordon national.